Naam, mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, ni pitapita zetu kiroho siku ya leo Ijumaa tulivu kabisa, na napenda nikualike katika somo jingine zuri ambalo tunasema ili ufanikiwe maamuzi magumu yanahitajika. Ni nini sasa hayo maamuzi? Mwalimu yuko tayari, karibu sana mpendwa mtazamaji, lakini pia washirikishe wengine tujifunze kwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ni siku nyingine nzuri, tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020, ambao tunakutana tena mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na mfululizo wa masomo yetu hapa hapa The Servant Media. Pende kukaribisha, leo tuna somo lingine zuri kabisa ambalo tunaliandaa, ambalo Mungu ametupa, na somo lenyewe lina kichwa cha habari kinachosema ili kufikia mafanikio maamuzi magumu yanahitajika. Ili kufikia mafanikio maamuzi magumu yanahitajika. Na mstari ambao tunakwenda kusimamia ni Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4, nitanukuu. Ninasema mstari wa 3: basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mstari wa 4, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukawaendee jeshi la Waashami, wakutuhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Tarudia tena mstari wa 3, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana wao kwa wao, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Waashami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Kichwa cha habari kinasema ili kufikia mafanikio yoyote kwenye maisha, maamuzi magumu yanahitajika. Unahitaji kuchukua maamuzi magumu kama unataka kufikia mafanikio yoyote kwenye maisha. Habari za wakoma, tunafahamu historia ya wakoma. Wakoma walikuwa hawaruhusiwi kuingia mjini, walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu wengine, na kwenye miji wao walikuwa wanatengwa, wanakaa nje ya mji, hawaruhusiwi kuja mjini. Kwa hiyo wanatengwa, wanakaa sehemu yao. Kwa hiyo wakiwa kule nje ya mji, wanakaa wakisubiri misaada kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanaweza wakawaletea. Sasa hichi kipindi cha hii story, ukianzia nyuma sura ya pili, sura ya 6, utaona kwamba ilikuwa ni kipindi cha njaa kali. Hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu kitaifa. Watu walikuwa wanakufa kwa njaa. Ukisoma nyuma kidogo utaona kuna wamama walifika hatua ya kuwaua watoto wao. Walikubaliana, mama mmoja akasema sasa tumchinje mtoto, tumchinje wa kwako kwanza, tukishamla, tukishiba, baada ya muda tena tumchinje na wa kwako. Iko hiyo habari hapo. Sasa ndio ilikuwa level hiyo, hali ya uchumi ilikuwa ni hatari, ilikuwa crisis. Uchumi mgumu, hakuna chakula. Sasa na hao wakoma walikuwepo pale, na wao hawaruhusiwi kuchangamana na watu wengine. Kwa hiyo wamekaa kwenye hiyo hali, wakaona watakufa. Kwa hiyo ilifika siku hawa wakoma wakayachoka hayo maisha ya njaa, wakaamua kwenda kinyume na sheria ambazo zilikuwa zimewekwa mahali pale kuwahusu wao. Kwa hiyo wakaamua kuchukua maamuzi magumu, maamuzi ya hatari. Labda nikuambie tu hivi, kama wewe hujachoka na hali yako, hutaweza kuchukua maamuzi magumu. Kama hujaichoka hiyo hali, hutaweza kuchukua maamuzi magumu. Na ukweli mgumu ni kuwa kwenye maisha, kama hujachoka hiyo hali, utaendelea kukaa hivyo hivyo, utaendelea kulalamika, utailaumu serikali. Ukimaliza kuilaumu serikali, utalaumu wazazi wako labda hawakukusomesha. Ukimaliza kulalaumu wazazi wako, utalaumu uchumi mgumu. Ukimaliza uchumi mgumu, utalalamikia kwamba mazingira magumu. Wakati unalalamika hivyo, kuna watu umekaa nao hapo hapo wanaendelea kufanikiwa na maisha yanaendelea kwao. Lakini kama hujaamua kuchukua maamuzi magumu, utaendelea kukaa kwenye hiyo hali. Utaridhika na hali yako, utaridhika na huo maskini ulionao, utaridhika na elimu ulionayo, utaridhika na hali yako ya uchumi.
ulionao. Hawa wakoma wakakubaliana, wakaambiana kama tulivyosikia, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Kwa hiyo wamekubaliana, wako wanne, wakaitana wakasema hivi, tutakaa hapa mpaka tufe? Mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Wakakubaliana wao wanne kuchukua maamuzi magumu, wakatake the risk kuliendea jeshi la Waashami. Kulikuwa kuna kipindi hicho kuna jeshi la Waashami ambalo lilikuwa lina nguvu kubwa. Wakasema kuliko tukae hapa, acha tuchukue riski, tuliendea ili jeshi la Waashami. Ndio tukasoma ule mstari wa 4, wakasema tutaingia mjini. Wakasema tukiingia mjini, mjini kuna njaa. Kwa hiyo hata kuingia mjini yenyewe ilikuwa ni kuchukua riski kwamba hawaruhusiwi kuchangamana na watu wengine kwa sababu wao ni najisi. Lakini wakakubaliana wakasema tukiingia mjini, mjini kuna njaa, tutakufa. Tukikaa hapa tutakufa vile vile. Wakasema twende tukaliendee jeshi la Waashami. Hayo ndio maamuzi magumu ambayo tunazungumzia. Wakasema wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Kwa hiyo wanachukua maamuzi magumu. Na nikwambie, Mungu hujidhihirisha kwa watu wanaoamua kuchukua maamuzi magumu. Tunaona baada ya kuchukua maamuzi magumu ya kuliendea jeshi la Waashami, Mungu akawasikizishia kishindo lile jeshi la Waashami kama jeshi kubwa linakuja. Wakaogopa, wakaanza kukimbia, wakatoka kwa spidi. Mstari wa 7 ukiendelea chini, mstari wa 7 unasema kwa hiyo wakaondoka hilo jeshi la Waashami, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao, farasi zao, punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiokoa nafsi zao. Wanawakimbia kina nani? Wakoma. Wanawakimbia kina gani? Watu walioamua kuchukua hatua. Ndugu yangu, Mungu siku zote anakusubiria uchukue hatua. Anakusubiria uchukue maamuzi, uchukue hatua ya kulifanya hilo jambo. Ndipo ataingilia kati na kukuletea msaada. Ukiendelea kukaa na kulalamika, hutauona msaada wa Mungu. Kwenye utumishi wangu miaka yote 20 nimejifunza hichi kitu. Kwenye jambo lolote ninalofanya, ukichukua hatua ya kwanza, Mungu naye anapiga ya kwanza. Ukipiga ya pili, naye anapiga. Ukikaa, naye anaendelea kukaa, anakusubiria. Kwa hiyo anatulia, anakusubiria wewe. Sasa wale watu, wale wanajeshi, wale jeshi la Waashami wanakimbia, wanawakimbia wakoma wanne waliokubali kuchukua hatua. Hawana silaha yoyote, sio wanajeshi, sio askari, sio makomando, hawajajifunza jambo lolote la kivita, hawana elimu yoyote, hatujaambiwa kwamba ni wasomi, sio maprofesa, hawana degree yoyote, hawana PhD, hawana utaalamu wowote. Walichonacho, wameamua, thinking yao, fikra zao zilikuwa zimebadilika. Kwa hiyo walichokuwa nacho tofauti na watu wengine wa ule mji ni mawazo yao, fikra zao zilikubali ku take risk. Thinking zao zilikuwa zimebadilika kwenye maisha. Fikra zilikuwa tofauti na watu wengine. Fikra zao ziliwazidi watu wote wa kipindi kile. Kulikuwa kuna watu wengi, maprofesa labda walikuwa wanakufa na njaa, wasomi walikuwa wanakufa na njaa, watu mbalimbali walikuwa wanakufa na njaa kwa sababu hawajaamua ku take risk, hawajaamua kuchukua maamuzi magumu, walikuwa wanakufa pale pamoja na elimu zao. Ndugu yangu, unaweza ukafa na njaa pamoja na elimu yako ulionayo. Unaweza ukalia njaa pamoja na uprofesa wako. Unaweza ukalia njaa pamoja na utumishi wako. Unaweza ukalia njaa pamoja na umaarufu wako ulionao. Kama hutaamua kuchukua maamuzi magumu juu ya hilo jambo ambalo unataka kulianzisha, utakufa njaa. Na kuna watu wataendelea kufanikiwa katikati ya mahali ambapo wewe unalalamika, katikati ya kusema maisha magumu, katikati ya kusema hali ni ngumu, kuna watu wanayechukua maamuzi magumu wanafanikiwa hapo hapo, kwa sababu Mungu anawasaidia watu wanayechukua maamuzi. Kama utafuatilia somo langu la Jumapili hii tarehe 28, nitatuma kwenye mitandao ya kijamii utaliona. Ninaongelea habari ya kulima na kuitunza bustani ni jukumu la mtu. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, Adamu alimweka kwenye bustani ailime na kuitunza. Jukumu la kulima, jukumu la kutunza ni la kwako. Kama hutaamua kufanya, utakufa.
Na watu watasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Wale walikufa watu wengi kule, lakini hawa vijana wanne waliamua kuchukua hatua wakafanikiwa. Kwa hiyo wasingekubali kuchukua hatua wangekufa. Kama wasingekubali kuchukua hatua na kufanya maamuzi magumu, wangekufa kwa njaa kama watu wengine walivyokufa. Chukua maamuzi magumu na ya kijasiri kwenye maisha. Chukua maamuzi magumu ya kuanzisha hiyo biashara. Utaendelea kulalamika. Nakumbuka wakati tunasoma chuo mwaka 2005, 2004, nilikuwa nawaambia wenzangu darasani kwamba siamini sana kwenye kuajiriwa, nataka nifungue kampuni. Kwa nawaambia, na wanaanza kuambia wewe utapata wapi kazi? Kuna rushwa sana. Sasa wanayekuambia wao hawajawahi kufungua kampuni, hawajawahi jaribu hicho kitu. Ukijaribu hicho kitu, nilipokuja kufungua, nakumbuka nimefungua kampuni mwaka 2014, kampuni yangu ya kwanza. Siku nafungua hiyo kampuni nikapata kazi. Na kupitia hiyo kazi niliyopata ndio kazi zikaanza kuja kupitia na kazi. Ingekuwa sina hiyo kazi ingekujaje? Acha kusikiliza watu, anzisha hicho kitu. Kama Mungu ameweka ndani mwako, wewe ulianzisha biashara sio sawa na yule ambaye hajaanzisha. Anza kusoma hiyo kozi. Usiseme miaka imeenda. Kuna watu naona wanasoma sasa hivi. Mtu anasoma, mtu mzee kabisa, miaka 50, miaka anaenda anajiongeza evening class, anasoma masters, ameanzisha kozi. Acha kulalamika. Utasema masomo magumu, umejaribu? Fanya maamuzi magumu uone kama Mungu atakuwa pamoja na wewe. Anza hicho kilimo. Fungua hiyo kampuni, anza hiyo huduma. Inawezekana kabisa kutokana na hii habari tuliyoisoma, kutokana na hili somo la leo, inawezekana Mungu anakusubiria wewe. Na nikwambie, wale wakoma wasingekubali kuchukua hatua, Mungu asingewasikizisha lile jeshi kishindo. Kwa nini hakusikizisha kishindo cha majeshi wakati wamekaa kule? Alikuwa anasubiri wachukue hatua. Anasubiri achukue hatua. Inaweza ikawa hatua anakusubiria uchukue hatua. Utaendelea kukaa na kulalamika. Kwa hiyo inawezekana kuwa Mungu anakusubiria wewe. Kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu baada ya kutuumba hatuko hapa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu yuko hapa duniani kwa bahati mbaya. There is a divine purpose for us to be in this world. Kuna kusudi la kimungu la sisi kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo kama utakaa unasubiria, unaomba, wewe endelea kuomba. Kuna watu wanafanya. Kwa hiyo na wewe inaweza kama Mungu anakusubiria wewe na wewe unasubiria. Kuna watu wengi wanasubiria jeshi la Washami liondoke ndio waanze. Wanasubiri kwanza mambo yawe mazuri, wapate kwanza wateja ndio waanze hiyo biashara. Utasubiri sana. Hawa wangekaa wanasubiria jeshi liondoke ndio waende, wangekufa na njaa. Unasubiri nini rafiki yangu? Kama utasubiri jeshi la Washami liondoke ndio uende, utasubiri sana. Acha kulalamika. Acha kutishwa na watu ambao hawajawahi jaribu. Inaweza ikawa unachokiogopa hakipo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wale walipoenda wakakuta hawapo. Kwa hiyo wenzao wote walikuwa wanakaa wanaogopa kwenda, wanaogopa jeshi ambalo halipo. Na wewe unachokiogopa, mara nyingi tunaogopa vitu ambavyo havipo. Waliojaribu, ukienda unashangaa mlango unafunguka. Ukienda sasa mlango utafungukaje? Maisha ni kama automatic door. Kadiri unavyosogelea ule mlango ndio mlango unafunguka. Ukiendelea kukaa mbali ufunguke, ufunguki. Ukiusogelea mlango automatic door, ukiusogelea, ukisogea karibu kabisa mlango unafunguka. Ukikaa mbali haufunguki. Kwa hiyo inawezekana unachokiogopa inawezekana kuwa hakipo. Usikubali kufa hapo hapo. Usikubali kufa na hiyo hali yako. Chukua maamuzi magumu. Don't wait because something is risky. Great rewards await those who are willing to take the risk. Ushindi mkubwa kwenye maisha unawasubiri watu ambao wako tayari kutake risk. Kama utaendelea kukaa hapo, utakaa. Mstari wa 8 unasema, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vile vitu, wakaenda wakavificha. Kwa hiyo cha kwanza walikula. Kwa nini walianza kula? Sababu ilikuwa njaa. Usisahau watu walikuwa wanakufa kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo wakaenda wakala. Wanayekula ni wakoma.
Watu ambao kisheria wametengwa, wasomi, maprofesa, watu wanayejitambua, watumishi wanakufa na njaa, wakoma wanakula. Ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana tunaona watu wanayefanikiwa mtaani, darasani utakuta wanasemaga, kuna sina hizo statistics vizuri sasa hivi, lakini wanasemaga kwamba wale wenye A darasani wanakujaga kuajiriwa na wale waliopata D, kwa sababu watu wenye akili wengi wanaogopa kutake risk. Watu wenye akili wengi wanaogopa kutake risk, wanakuja kuajiriwa na watu ambao hawana akili, wale level ya kawaida darasani. Hawa wakoma waliona sina cha kupoteza, tukifa tutakufa tu, tukiweka hai tutabaki hai. Hujafika hatua hiyo kwenye maisha, hujafika kwenye hatua hiyo kwenye maisha, utaendelea kulalamika, utaendelea kulaumu serikali, utaendelea kulaumu uchumi, utaendelea kulaumu wazazi wako. Ninakuombea kwa Mungu uchukue maamuzi. Kuna kitu Mungu amekusemesha. Haupo hapa duniani kwa bahati mbaya. Kuna kitu unacho. Usipochukua hatua, utaendelea kubaki kwenye hiyo hali yale. Nikuombee kwa Mungu sasa, Mungu akusaidie uweze kuchukua hatua kwenye hilo jambo ambalo liko mbele yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili la siku ya leo. Ninachoamini, kuna mtu mmoja ambao ulikuwa unamsemesha. Kuna mtu mmoja ambao umemkusudia aweze sikia jambo somo hili ili aweze kuchukua hatua ya hilo jambo. Ndio maana hata Petro alipoambiwa atweke mpaka kilindini, alitaka kuanza kujiuliza kwamba oh, tulivua usiku kucha hatujapata, lakini akasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Alipochukua hatua ya kufanya, akapata samaki wengi. Inaweza ikawa kuna mtu yuko mahali hapa amesikiliza hili neno na unamsemesha kabisa kwamba anatakiwa achukue hatua. Ninaomba umsaidie akachukua hii hatua, asije akafe kwenye hiyo hali akazani kwamba ni Mungu umemuumba ili abaki hivyo. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunaomba na kushukuru. Amen.
Naam, mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, najua kuna kitu ambacho wewe na mimi tumejifunza kwa pamoja. Inawezekana kuna maamuzi magumu ulikuwa unashindwa kufanya. Nadhani umetambua sasa. Basi endelea kutufuatilia kupitia The Servant Media YouTube. Kama ulikuwa hujasubscribe basi subscribe. Lakini pia vile vile kumfuatilia mwalimu na masomo ambayo yanaendelea EV Arbogasti Kanuti kwa Instagram na Facebook, lakini pia vile vile Uncle Photographer kwa Instagram ili uweze kujionea picha na video mbalimbali. Bila kusahau Victor_Vema kwa Instagram na Facebook. Pia vile vile endelea kufuatilia kipindi chetu cha Jumatano cha Life Experience Live Talk Show. Tukutane tena Jumatano na Ijumaa. Karibu sana mpendwa mtazamaji, na kutakia wakati mwema.